Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa viongozi wote mliopo meza kuu, walimu wote na wanafunzi wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kukupongeza na kukushukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuhamasisha vijana wetu mabinti ili kuepukana na mimba za utotoni, lakini na kuweza kufikia malengo yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe umekuwa mkuu wa wilaya wa kwanza nchi nzima kuanzia ukiwa Morogoro kufanya kazi hii kubwa sana. Tumefurahi huko Dodoma unawahamasisha mabinti zetu waweze kufikia malengo yao. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba mabinti wote tuzingatie magauni manne, tuendelee kujitambua, tujiheshimu, tusome kwa bidii tuweze kuyafikia malengo yetu. Hakuna shortcut katika maisha. Njia rahisi ya kuweza kuyafikia malengo ni kujituma, kusoma kwa bidii, ili mwisho wa siku na wewe uweze kuyafikia yale ambayo umekusudia, kama kuwa daktari, kuwa mwanasheria, kuwa mbunge, kuwa injinia. Hayo yote yatawezekana ikiwa kwamba utatoa muda wako kwa ajili ya kujitunza na ukasoma kwa bidii. Lakini pia ndugu zangu wanafunzi mlioko hapa, niwaombe katika maisha yenu ya kila siku muamini ya kwamba katika maisha nidhamu, bidii na maarifa humfanya mtu afikie mafanikio yake. Leo mnamwona MC Pilipili hapa, huyu ametokea Dodoma, lakini ndio MC maarufu kuliko wote Tanzania nzima. Alifahamu anataka nini katika maisha yake, amesoma, lakini ameweka bidii, ameweka nidhamu, leo hii amefikia hapa. Leo Dodoma tuna vyuo vikuu, tuna vyuo vya elimu ya juu. Natamani sana kuwaona mabinti wa Dodoma mnajaa UDOM, mnajaa Hombolo, mnajaa St. John's, mnajaa Mipango. Sitamani kuwaona mkiwa mtaani. Kwa hiyo niwaombe sana, siku ya leo ni muhimu sana, mjitahidi kwa kadri ya uwezo wenu katika maisha yenu, muhakikishe kwamba mnaandaa mazingira yenu ya baadaye. Na la mwisho nataka niwaambie tu, msikubali kuingia katika vishawishi. Usikubali mtu akuharibie maisha yako.